Watumiaji wa huduma za maji na nishati wana haki ya kuhudumiwa wakati na kupatiwa bei halali zilizopitishwa na kutangazwa na mamlaka husika kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizowekwa. Lela Hamisi anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Maelezo hayo yametolewa na afisa elimu na uhamasishaji msaidizi kutoka baraza la CRC Rahma Hassan Thabit wakati alipokuwa katika mafunzo maalum ya kulitambulisha baraza la CRC kwa wafanya biashara wa viwanda vya matofali wa wilaya Magharibi A huko katika ukumbi wa baraza la manispaa Magharibi A Kianga, nje kidogo ya mji wa Zanzibar.
ZECO wanatakiwa wakufidie kwa kile hasara yote ambayo wamekusababishia wewe mwananchi, kwa sababu tatizo lile limesababishwa na wao na sio wewe. Lakini ili wakufidie, watataka kuangalia, je, umeungwa umeme kihalali? Je, unalipa kwa matakwa yote ambayo yanahitajika kulipwa? Je, unafuata sheria na kanuni ambazo wenyewe ZECO wamejiwekea? Ndio pale tukasema haki yako mwananchi kuweza kupata mkataba wa huduma kwa wateja. Yote haya yanapatikana kupitia mkataba huo.
Wakitoa michango na malalamiko ya upatikanaji wa huduma mbovu za maji na nishati, baadhi ya wamiliki wa viwanda vya matofali wilayani humo wameliomba baraza la CRC kuwafikia zaidi wananchi katika maeneo mbalimbali hapa nchini ili waweze kubaini baadhi ya changamoto zinazowakabili watumiaji wa huduma hizo na kuzipatia ufumbuzi wa kina.
ZECO niliwahi kwenda kupeleka ripoti yangu pale kuhusu umeme. Kuna waya iliyotoka kwa Nyanya imeelekea Chuini Maimbini. Waya ile haina ngozi na inaning'inia kama uzi wa kuanikia nguo.
Zimepasuka, zinatiririsha maji karibu mwaka mzima huu. Je, kwenu nyinyi watu wazawa au nyinyi CRC kuna faida gani ambayo mnaipata baada ya maji kupotea namna ile ambayo inatakiwa ili lengo yapatikane mafanikio? Lakini tusiwe katika meza, tusiwe katika na habari ya kila siku katika nini semina, lakini baadaye akafanyie kazi na yamalizie hapo hapo, tutakuwa hatufikii malengo ya kile ambacho tunakihitaji.
Akitoa ufafanuzi wa michango mbalimbali yaliyotolewa katika kikao hicho, afisa elimu na uhamasishaji kutoka baraza la CRC Hamisi Ame Mnubi ameeleza kuwa baraza hilo linafanya kazi kwa ukaribu na watoa huduma hizo, hivyo baraza hilo litahakikisha linazipatia ufumbuzi wa kina changamoto zilizowasilishwa katika kikao hicho ili kuboresha upatikanaji wa huduma zilizo bora kwa wananchi.
Tukae tujaribu kuvisimamia ili vifanyike yale ambayo tumetakiwa tu tuyafanye. Sasa kama tunalalamikia maji, kama tunalalamikia umeme, tunalalamikia bei, ina maana haya ni majukumu yetu. Usikategemea kwamba serikali sasa hivi ishushe bei, ipandishe bei, ifanye kila kitu. Hapana, serikali inategemea yale mawazo yetu sisi, tunataka nini, tunataka vipi, ili wao sasa yale mawazo yetu ndio wachukue wakachakate ili tuletee kitu ambacho ni kizuri. Pia tuna nafasi ya kuwakumbusha ZECO, kuwakumbusha ZAWA. Na nawaambia ukweli, kuna mabadiliko makubwa sana ambayo tumeyapata kutokana na kusema kwetu, kukumbushana kwetu kwa watu wa huduma.
Kufanyika kwa vikao kama hivyo katika jamii ya watumiaji wa huduma za maji na nishati ni kuwawezesha wananchi kuwa na taaluma za kutosha juu ya huduma wanazozitumia, ambapo baraza hilo limebeba kauli mbiu isemayo sauti yako ndiyo mafanikio yetu. Leila Hamisi, Island TV.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.